Akizungumza na wananchi baada ya kukabidhi vifaa hivyo, mbunge wa jimbo la Wingwi Omari Issa Kombo amesema ataendelea kutekeleza ahadi zake alizozitoa kwa wananchi hatua kwa hatua.
Kwa vile kupanga ni kuchagua na maendeleo ni hatua, leo tumeanza rasmi kuanza hatua za utekelezaji, ambapo leo kwa kutambua umuhimu wa ibada na umuhimu wa maji na usafi, tukaona kwamba leo tuanzie na suala la mnara wa maji, ambapo leo tutakabidhi vifaa kama matofali, kokoto, mchanga, saruji pamoja na nondo ili kuanza hatua za ujenzi. Lakini kabla sijaanza maelezo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku zote huwaga nakwambia kwamba mimi kama mbunge wa jimbo la Wingwi najivunia bahati niliyoipata. Na bahati yenyewe kwanza ni mashirikiano makubwa ninayopata kutoka kwako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kama mbunge nalala nikipata usingizi kusema kweli, maana napata yale malezi au mapenzi ya mama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana. Na sisi kama wananchi wa jimbo la Wingwi tunaendelea kufarajika sana na kukuunga mkono sana, lakini na kukupenda sana kwa namna unavyotujali wananchi wa jimbo la Wingwi na mashirikiano unaoendelea kutupa. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kujivunia mashirikiano makubwa ninaendelea kuyapata kutoka kwa viongozi wangu, viongozi wa chama nikiongozwa na katibu wangu pamoja na mwenyekiti, lakini kipekee waheshimiwa madiwani pamoja na masheha. Hawa wananisababisha maendeleo yangu au shughuli zangu ziweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa dhati ya nafsi yangu nawapongeza sana sana waheshimiwa madiwani, masheha, kwani hilo suala la kuja hapa ni baada ya waheshimiwa masheha kunipa taarifa. Wakaniambia, wakaniita na hatimaye nikaweza kufika Bwana Kidongo. Kwa kweli waheshimiwa masheha na waheshimiwa madiwani nawapongezeni.
Mkuu wa wilaya Micheweni Bimgeni Hatibu Yahaya amewataka wananchi kuendelea kumwamini mbunge wao, kwani anaendelea kutekeleza ahadi zake alizoziahidi wakati akiomba kura, huku baadhi ya wananchi wakishukuru kutatuliwa changamoto hiyo ya maji katika msikiti wao.
Na uungwana wake, anapopata fursa ndogo hukimbilia jimboni, kwa sababu anatambua kwamba mimi jimboni nilipita nikaeka ahadi mbalimbali, na mimi ni muhitaji na wahitaji tena wananchi hawa, nikiwakimbia na wao watanizarau. Kwa kweli niendelee kuambia wenzangu kwamba mheshimiwa mbunge anaendelea kujitahidi kuhakikisha ahadi alizozitoa anazitekeleza, na endeleeni kumuunga mkono, endeleeni kumpa mashirikiano, lakini pia endeleeni kumwambia changamoto zenu, kwa sababu yeye ni masuli kwenu, au sio? Alikuja akawaomba kura, na mfano huu tunauona kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Rais kipindi cha kampeni aliyapitia makundi mbalimbali, makundi ya vijana, makundi ya wazee, makundi ya watu wenye ulemavu, makundi ya kina mama, makundi yote aliwapitia, na kila kundi likaeleza shida zake, na tunaona namna gani anavyoendelea kutimiza zile ahadi ambazo aliziweka.
Inshallah tumepokea alichotutolea Mheshimiwa mbunge kwa mikono miwili, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ajalie kheri njema sote, amani.
Nimshukuru mbunge kwa kitendo cha ujasiri alichokifanya. Si watu wengi ambao kuwa wanaweza kuyafanya kama haya. Wengi wao wanakupiga kalenda baadaye umuoni tena. Kwa vile nitoe shukrani za dhati kwake yeye.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya ametaka misikiti kutumika kwa ajili ya kuhubiri amani na kupinga vitendo viovu ikiwemo ubakaji na utumiaji wa dawa za kulevya.